Taratibu ndugu zenu wamejitoa kutoka uwanja wa Azam Complex ambao zamani waliwahi kusema kwamba watakuja kuubadilisha kutoka Azam Complex uitwe Yanga Complex. Sasa wamehama na kuelekea KMC Complex.
Tunawakaribisha. Mimi naungana na maneno ya msemaji wetu bwana mdogo Ahmed Ally kwamba wamekuja geto wenyewe, kajileta geto mwenyewe. Moto utakaomkuta mimi nitampelekeshea moto tu. Sikajileta mwenyewe, hata kama na ukimwi atapelekewa moto tu.
Nani wakupeleka hao?
Atapelekewa moto hata kama mgonjwa. Sikajileta mwenye geto. Mtu akijileta geto unategemea nini? Madhara yake. Hata kama na vipimo vya ukimwi atapelekeshewa moto tu.
Moto uko pale pale.
Mimi nitampelekeshea moto tu.
Uone hata huruma.
Nasema hivi, mwache aje tu. We mwache aje. Kajileta mwenye geto, cha moto atakiona mwenyewe.
Jeuri unaitwa wapi?
Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Ndio hichi anachokifuata KMC sasa hivi. Jeuri inaitwa kikosi kile. Kile kikosi changu kipana, kikosi bado kina damu changa. Naongeza watu tena wa maana, damu changa ni hatari. Kile kikosi nilishawahi kusema, wengi nilikuwa nafanya nao interview. Sawa? Nafanya interview na waambia kabisa, kikosi tulichosajili mwaka huu, tajiri yetu ameweka hela, amesajili wachezaji ambao wa miaka 23 kushuka chini. Wachezaji wa Afrika Magharibi, mchezaji mwenye miaka 23 kushuka chini hana mawazo ya kuja kucheza mpira East Africa. Mawazo yao ni kwenda kucheza Ulaya. Sawa? Kama Samuel Eto'o Fils anawatoa watu wake wawili kutoka kwenye akademi yake kuwashawishi waje huku, na yeye anajua amecheza Ulaya, hela nyingi ziko Ulaya. Basi huku kuna pesa, tumeweka pesa nyingi sana safari hii. Tajiri yetu Mo wa Simba Sports Club ameweka pesa nyingi, tumeweza kuzuia usajili wakina Ateba, Ahoua, Shemalon walikuwa wanatakiwa na matimu makubwa Ulaya, PSG, Barcelona, Real Madrid, Ajax, AC Milan, Juve, unaona bwana, Chelsea, Arsenal, lakini wamekuja huku kwa sababu kwanza, baada ya kutia pesa nyingi zimezidi za Ulaya ndogo, huku tumeweka pesa nyingi, wachezaji wameangalia pesa, pili wameangalia kuja kututumikia Waafrika wenzao kwanza. Wakimaliza watakwenda Ulaya, kwa sababu Simba ni transit, ni njia ya kupita kwenda Ulaya. Hatuna shida. Wakishatutumikia, tukiona tayari wametutumikia, tunawaruhusu kwenda Ulaya wakamalize mpira.
Kwani shida imekuwa nini ndugu zenu kwa Chamazi na kwenda KMC Complex?
Hawa wana visolo kwinyo tu. Hawa wana visolo kwinyo. Kinachowaleta kule kisolo kwinyo. Unajua Yanga roho yake ya korosho namna hii. Ukipenda Yanga siku zote, ukipenda Yanga sawa, roho yako na akili yako inakuwa kama kiza kinene cha usiku mkubwa wa giza wa mvua wa mawingu yale ya kiza.
Mbona kama unawapa sifa ngumu ndugu?
Ndio nawapa hiyo. Ukipenda Yanga wewe umeshaona kuna mtu wa Yanga na roho nzuri? Watu wa Yanga wote roho yao mbaya tu. Sawa? Watu wa Yanga wote roho yao mbaya. Leo watu wa Yanga, mchukue Yanga Tabora, mchukue Yanga anatoka Musoma, mchukue Yanga anatoka Morogoro, mchukue Yanga anatoka Dodoma, mchukue Yanga anatoka Zanzibar, mchukue Yanga anatoka Songea. Sawa? Mchukue Yanga anatoka pengine Zambia, waweke hapa. Hao watu hawaja kutana siku moja, hawajuani hao. Niwaweke hapa wote hapa. Alafu mimi niwaambie. Sawa? Mimi niwaambie. Au mwana Yanga mwingine aseme tu, bwana lile sijua. Aseme ule pale mti, wote watakubaliana hivyo. Hakuna hata mmoja atakayekataa, hata kama angelikuwa kiongozi, hata kama angelikuwa msomi vipi, wakishakutana tu akili zao zinafanana. Wakishakutana tu, ukishakutana Yanga Yanga basi akili zinafanana. Wote watasema ule mti. Hakuna hata mmoja atakayepinga, muongo bwana, lile jua.
Kwa mnawakaribisha kwenye uwanja wa KMC.
Waje.
Na leo walikuwa wanafanya usafi, walikuwa wanabariki uwanja.
Hatujali sisi mauchawi yao haya, sio hatujali huo uchawi, sio kubariki, ni uchawi. Wanafanya uchawi. Sawa, kwenye uwanja wa serikali wanakwenda kufanya uchawi. Sisi hatujali na uchawi wao, watapigika tu. Tena huku ndo watapigika sana huku sasa. Huku ndo watapigika sana. Tumeshawaambia safari hii hatujali mtu, hatujali chochote kile, tutajitoa.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, tutajitoa. Na yeye mwenyewe ndo anakuja geto, mwacha. Kitakachomkuta geto, asije akasema kabakwa. Asije akasema kabakwa, akakimbilia polisi. Makasija akasema kabakwa. Sikajileta mwenyewe. Awe na ukimwi, sisi hatujali. Atapelekeshewa moto hivyo hivyo.
Mbona kama mnawatisha?
Atapelekeshewa moto hivyo hivyo. Kama akapata ukimwi kwa Azam, sasa naamua pengine niende kule, pengine nitamuogopa kwamba ana ukimwi.
Atapelekewa moto hivyo hivyo. Alafu watu wataenda kula dozi. Watu wataenda kula dozi hospitali.
Nafasi ya ubingwa unaiona
Kabisa nyeupe. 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 Nakuja kumalizana naye mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu mimi ndo nakuja kumalizana naye. Hicho chomfanyia Azam na Tabora. Sawa? Hao wamejaribu tu kukatakata magugu. Mimi napitisha katapila mwezi wa tatu. Nimemkosa hii ya juzi, kamtumia Kayoko. Kwa sababu tushasema marefali ile ya Kayoko ya mwisho. Tumesha kata sanda tayari tumeziweka. Sasa mwezi wa tatu akafanya tena refali pale hilo. Tuko tayari kwa lolote.
Kwa mnatembea na sanda.
Nasema hivi, tumeshawaambia mwezi wa tatu hatujali tena. Hatujali, hatutasikia kitu chochote kile. Akajitoa mtu kachukua hela huko, mimi najitolea muanga, ndio itakuwa mwisho wake pale. Ile filimbi pale itakuwa ya mwisho. Akachezesha ile 17 pale apigwe mtu. Akachezesha 17 apigwe mtu. Tunaitaka furaha sisi.
Ile ya moja bila kama inawauma hivi.
Kabisa, sikasababisha mtu. Kasababisha mtu. Moja bila kasababisha mtu refari. Huyu uwezo kunifunga mimi nilikuwa hana. Nilikuwa nampiga mapema tu asubuhi. Penalty mbili mwamuzi ananinyima, penalty mbili ananinyima. Goli linaingia hataki. Mpira unatoka nje. Kipa kaenda kusevia nje anasema wacha ucheze kwa sababu umeurudisha ndani. Sheria za mpira zinasemaje? Mpira ukitoka hata kama mtu, hata kama mimi ndio nimeurudisha ndani uchezo, sio ushatoka mpira ukae pale goal kick. Refa anajifanya kipofu hata kuchapewa hela. Sasa ukipofu wao ule ukipofu wao na sisi tutakuwa vipofu siku hiyo mwezi wa tatu. Tutakuwa vipofu hivyo hivyo. Tutakuwa vipofu au tutakuwa vichaa? Tunawaambia marefali, tutakuwa vipofu au tutakuwa vichaa vile vile. Wao si vipofu hawaoni, sisi tutakwenda kuwazibua macho ili waone.
Mnawapa utakaso wa macho.
Watakula mbata za macho vizuri tu ili macho yaone. Pengine una utindio wa macho. Sasa ili mishipa ikae sawa sawa, chukua makofi vizuri tu. Tunawaambia wakachezesha 17 za mpira siku hiyo, tunautaka ubingwa. Makini ndio mechi inakwenda kutupa ubingwa hiyo.
Hata wao kwenye mechi mbili hizo wamelalamika kuhusiana na marefali.
Marefali kwa mechi hizi mbili alizochezesha, refali hana kosa, hajambeba mtu. Alichezesha ile 17 za mpira. Unajua ukizoea kubebwa, ukizoea kula vya kunyonga, siku kinyongwa wewe, Siku kinyongwa wewe, hata kama ukunyongwa tunaona kama umenyongwa. Si umezoea kula vya kunyongwa vibudu? Huchinji, hutii dua. Unategemea nini? Siku kia bwana kula cha dua, utaona kama vile kama kile kile cha kunyongwa. Yule kanyongwa nini siku ile pale? Kama mechi na Tabora mwamuzi alishaanza mambo yake yale. Alitaka kuwabeba beba akapa penalty pale wala sio penalty.
Sio
lakini baada ya watu kupiga piga kelele pale mwamuzi akasema, hawa sio Tabora, hawa wale jamaa wenye sanda wale. Wanazo kwenye mabegi ya kanyoka. Kunyoka mtu anachukua goli tatu pale. Mtu anachukua goli tatu safi, hazina ubishi goli tatu zile pale.
Wale wanalalamika kadi ya Baka ile sio kadi nyekundu.
Aha, sasa kama sio kadi nyekundu atakapewe nini? Kwanza marefali kwa kuwabeba beba. Wana mchezaji wao mmoja huyu Aucho. Yaani yule kila mechi kama mwamuzi anafuata sheria kweli, wanakula umeme tu. Anafanya faulu nyingi mno za ajabu. Anaumiza watu sana makusudi.
Basi kazi ya kiungo mkabaji.
Haisemi hivyo. Tumeona viungo wengi duniani. Sawa. Tumewakuta akina Abidali, tumewakuta akina Mascherano na walikuwa wanakula umeme. Colina anatia umeme. Alikuwa anatia umeme.
Colina ambaye Kayoko anafuata nyayo zake, anakodoa macho.
Kayoko hawezi kufikia hicho kitu. Kayoko anafundiwa, anakula hela, anapewa hela na kucheza madudu pale. Anakumfikia Colina. Ule uchafu Kayoko anaanza kumfikia Colina. Colina wa mchezo? Colina sio mchezo. Sawa sawa, Colina bonge la coach, bonge la referee. Sawa. Colina ukimkuta kabisa na kuna sehemu na nini, anaangalia na kwambia tuendelee na mpira. Sawa. Kwa mfano pale mtu kasababisha penalty mbili za wazi. Refa hataki, unazikataa kwa nini? Goli unalikataa lina sababu gani umelikataa? Vitu vya ajabu kabisa, vya ajabu, kwa sababu mtu ameshapewa hela, anajitoa. Utaacha watoto. Watu wanajitoa, utaacha watoto. Una watoto wadogo hata shule hawajaanza bado. Sawa sawa bana. Kwa hiyo tunasema tunautaka ubingwa, tunautaka ubingwa wa shirikisho. Tumejipanga. Tumejipanga. Tunashukuru timu tulioisajili, timu bado ina damu changa, ina uwezo wa kucheza dakika 2000 ukiwapa watoto watakupigia bolo.
Sawa? Kwa hiyo tunasema yoyote anayekuja mbele yetu tunampelekeshea moto tu. Hata kama angekuja jini Makata atapelekeshwa moto hivyo hivyo. Hata kama angekuja jini Makata safari kwa mziki wa Simba atapelekeshwa moto.
Sehemu yoyote.
Nasema hivi, yoyote ile atapelekeshwa moto tu. Hatujali. Ule mziki unatisha ule.
Baada ya kupoteza michezo miwili dhidi ya Azam, lakini baada ya kupoteza kwenye mchezo dhidi ya Tabora kwa magoli 3-0. Kocha Gamondi, zipo tetesi ambazo zinazungumza kwamba anaondoka ndani ya klabu ya Yanga.
Hilo nilijua kwamba Gamondi lazima ataondoka kwa sababu kocha kwanza hana nidhamu. Kocha hana nidhamu, hana discipline. Mimi kwa kocha kama yule mzungu na anatoka nchi kubwa ya mpira, Argentina, sawa, kwa Diego Maradona, marehemu, ameacha sifa kubwa sana duniani. Kocha akawa kama mvuta bangi, anapigana pigana ovyo, anapiga watu. Kocha akawa kama muhuni tu. Sawa, kawa kama muhuni. Hata jana nimemsikia Julio hapa anasema kocha yule yeye ndiye alikuwa anaongoza kwenda klabuni na kula pombe tu na wachezaji. Huko sio kwa Zanzibar si wapi huko. Yeye ndio kwanza akawa yani kaongoza kundi la wachezaji kutafuna maji. Unaona? Yaani kocha ni muhuni. Ni mtoto wa kihuni, yani walienda kuokota mtoto wa kihuni tu. Kila siku nilikuwa nawaambia watu mle hamna kocha. Yule anatembelea nyota ile ya Nabi. Team spirit aliandaa Nabi. Wala hamna kocha mle. Mle mna box tu. Kwa hiyo alikuwa anatembelea spirit ya Nabi. Sasa ile spirit ya Nabi imekwisha. Hicho kinachomkuta hicho. Mechi mbili tayari anaondoka. Wangemuacha kwanza. Huyu angefukuzwa mwezi wa tatu. Sasa hivi yani hawakumtendea haki. Wangemuacha kwanza. Twende mwezi wa tatu. Na mimi nimnyoshe vizuri ili apate sikia. Sasa unakwenda kumfukuza na Tabora bwana, unamuonea.
Sasa kama ulishindwa kumnyoosha kwenye mechi iliyopita utamweza tarehe 3?
Alikuwa anyoshwe hiyo ila kama ninavyokuambia mipango ya hela. Na mtoto akajitoa Kayoko kwamba yuko tayari. Pesa aliyopewa yeye akajitoa kwa lolote lile, mimi nitakuwa niko tayari. Akafanya.